Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Pengine nini inaweza ikawa ilikuwa shida?
Ya, nilisema first time kucheza na timu ambayo iko haijapata matokeo na iko down ni mechi ngumu sana. Tulikuwa tuna mechi tano, tumecheza mechi moja ambazo zilikuwa ngumu, lakini hii mechi nafikiri ilikuwa ngumu zaidi. Mechi ilikuwa kipindi cha kwanza kwetu. Sisi kipindi cha kwanza tungeweza kuwa na utulivu mzuri, naamini tungekuwa tumemaliza mechi, lakini kipindi cha pili hatukuwa vizuri kabisa, hatukuwa vizuri. Wenzetu wameweza kutumia hiyo chance ambayo wameipata. I think just football, tuna focus na mechi ambayo inafuata. Kwa hii imeshaisha, nao tunaangalia wapi ambapo tulikosea, then kwa hii mapumziko ambayo tunayapata kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tuka correct.
Kulikuwa na mabadiliko takriban ya wachezaji kama wanne hivi tofauti na wale ambao tumewazoea wakianza kikosi cha kwanza. Pengine hii inaweza ikawa ilikuwa ni moja ya sababu iliyopelekea kutopata matokeo leo.
Hakukuwa na mabadiliko hayo manne ambayo umesema, kulikuwa kuna watu wawili tu kwenye mechi ya Singida ambaye hajacheza ni Bocco na nani kwa upande wa nyuma ni mtu mmoja. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa kuna mabadiliko hayo na mabadiliko yanaweza kusababisha ikawa hivyo. Hapana. Mimi naandaa timu kwa maana ya wachezaji wote 30. Kwa mtu ambaye anakuwa tayari lazima umpe nafasi na yeye aweze kutumika kwenye nafasi yake. Lakini table ilivyo, mechi na mechi kuna watu wengine wanabidi waweze kupumzika ili watu wengine waweze kutumia hiyo nafasi. Mechi tatu mfululizo huo mchoko unabidi upunguze ili mtu mwingine achukue kwenye hiyo nafasi. Sidhani kama mabadiliko hayo yanaweza kusababisha kwamba tukawa tumepoteza kwa sababu ya hayo mabadiliko. Hapana. Kila mchezaji wa JKT yuko tayari kwa ajili ya kutumikia kwa nafasi yake.
Tunaelekea likizo ya
Zungumzia pia kwamba mechi hii imekutana na ugumu zaidi. Ni kwa nini ugumu kuliko mechi zingine ambazo umecheza?
Watu ambao wanakuwa kwenye mtu ambaye hajapata matokeo we need anakuwa na high intensity, kila kitu anataka kufanya 100%. Alafu hii mechi ni aina ya mechi ambazo kama mtakuwa tactics sana sio sana, haitakuwa sana. Ni mechi ambayo inahitaji moyo mkubwa na mind, intelligence mind ili kwa kuamua game kama hizi. Ndicho ambacho nimesemea ugumu wake unakuja hivyo, kwa maana kila mchezaji hata tamani kuwa anapoteza mchezo na mchezo. Kwa hiyo naamini kabisa Ken Gold waliona lazima leo wapush waweze kupata matokeo. Kwa hiyo sisi lazima tungekuwa aggressive sana, na kama nilivyosema awali, mechi ilikuwa kipindi cha kwanza. Sisi tungeweza kumaliza kipindi cha kwanza basi tungeweza kupata matokeo, lakini so far tushukuru Mungu, kila matokeo tunaweza tukayapata, basi tunaweza tukashukuru Mungu.
Tunaenda likizo ya mechi za kimataifa hivi sasa. Tutarajie nini mara baada ya kurejea?
Yeah, I think kuna vitu vingi tumeviona ndani ya game sita, nini ambacho tunaweza tukakifanya kwa muda huu ambao niko na team. Kuna vitu vingi lakini tunatakiwa tuende navyo taratibu. Kuna vile vya haraka basi tunatakiwa tuvifanye haraka zaidi ili kuwa bora kila sehemu.
Shukrani.
Okay.
Mtazamaji wa PMTV, nikukumbushe tu kwamba kupitia PMBet basi mambo yote yanakuwa vyema kabisa, na wao ndio wanatupa nguvu sisi ya kuwa hapa. Jiunge na PMBet kwa kuandika www.pmbet.co.tz na hapo unaweza kuingia katika kushiriki promotion kubwa ya Super Royal Sports. Endapo utasuka mkeka wako, unaweza kuingia katika promotion hiyo kubwa na kuweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kujishindia gari aina ya Toyota IST.